أولئك الذين كفروا بآيات.
Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu bi ihsan ila yaumiddin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah na kumtakia swala na salamu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ikiwa tupo katika mwendelezo wa kujifunza vitendo vya Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia kitabu hiki Ash-Shama'il Muhammadiyya. Hii ndio matn asl ya Abu Isa At-Tirmidhi, na sharhi ambayo tunatumia Sharh Shama'il Nabii sallallahu alaihi wasallam ambayo ameisherehesha Sheikh Abdul Razzaq Al-Badri hafidhahullahu ta'ala. Na leo tupo katika mlango wa 11, babu ma jaa fi na'li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, mlango uliokuja kuelezea kiatu ama viatu vya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala Sheikh Abdul Razzaq, an-na'lu al-hidha'u wa huwa ma wuqiyat bihi alqadamu min al-ard. Nal ni kiatu ambacho, nal ni alhidha, alhidha wa huwa ma wuqiyat bihi alqadam min al-ard, ni kile ambacho ukinga nyayo kugusa ardhi, inaitwa kiatu. Kwa Mtume sasa alikuwa na viatu. Waqad aqada al-musannifu hadhihi tarjamata liyubayyina sifata na'li an-nabii sallallahu alaihi wasallam, na mtunzi Abu Isa ameweza kuunganisha mlango huu baada ya kufuatia mlango uliopita kubainisha sifa ya kiatu cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, naam, wa hadiyahu fi lubsihi, na mwenendo wake Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mfumo wa uvaaji, alikuwa anavaa vipi. Wa yuqalu fi hadha albab, na usemwa katika mlango huu, ma sabaka dhikruhu fi albab allibas, kama ilivyotangulia kutajwa mlango unaofungamana na mavazi, bi anna lilinsani an yalbasa ma shaa min al-amani, kwamba mwanadamu ana haki ya kuvaa chochote kama vile lemba, walqumus, kanzu, walardia, naam, shuka, wanial, viatu, ma lam yunha anhu shar'an, maadamu tu vitu hivyo havitakuwa vimekatazwa katika mfumo wa sheria. Fa inna an-ni'ala allati tulbas fi kulli zamanin takhtalif sifatuha wa hay'atuha bihasabi adati nnas, kwa sababu nasema hakika ya viatu ambavyo huvaliwa nyakati za hivi leo na zinatofautiana na sifa za viatu hivyo na mkao wa viatu hivyo kutegemeana desturi za watu, wa maalufuhum, na vile vile tukizingatia vile vile yale mazoea yao. Fal aslu fi kulli dhalika al-ibah, asili ya vitu hivyo vyote mavazi kiujumla ni kufaa kuvaa, hata mpaka yarudda dalilu ala tahrimi shay'in min, mpaka je dalili kukataza kile kitu ambacho kimeainishwa au ile vazi ambalo litakatazwa, ile dalili kusema hii ni haramu, lakini shuka utavaa, lemba utavaa, mpaka ije dalili ya kusema kitu fulani haifai kuvaa. Kisha Abu Isa rahimahullah At-Tirmidhi akaileta hadithi katika mlango huu unaofuatia akisema, hadathana Muhammad ibn Bashar qala hadathana Abu Daud At-Tayalisi qala hadathana Hammam an Qatada, ametuhadithia sisi Hammam kutoka Qatada qala, amesema Qultu li Anas bin Malik, nilisema kumwambia Anas bin Malik, kaifa kana na'lu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, vilikuwa vipi viatu vya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Qala lahuma qibalani, kwamba akasema viatu vyake vilikuwa na vikamatio, sehemu ya kuingizia vidole vile viwili, sehemu ilikuwa na zile kamba, na zilikuwa na kamba hivyo viatu viwili. Na Sheikh Abdul Razzaq anasherehesha hafidhahullah akasema, wa qawlu, na kauli yake aliposema lahuma qibalani, ay likulli wahid minan nalain, kila moja katika hivyo viatu viwili qibalan, qibalani, kilikuwa na kamba mbili. Wal qibalan tathniya, ni uwili huo, qibal ni moja, bikasri alqaf qibal, wa huwa zimam, ni kamba. Wasairu alladhi yaqad fihi ash-shi's alladhi yakunu baina usba'i ar-rijl, ni ile kamba inayopita baina ya vidole, naam, ambayo inayofanya kwa maana ni ile ambayo hukaa baina ya vidole viwili katika mguu, usba'i ar-rijli, baina miguu katika vidole vya miguuni. Wa huwa yusaidu ala rahati al-insani fil mashi, ni kamba ambayo ikifungwa inampa starehe mwenye kuvaa akiwa anatembea. Wa thabatu alhidha fil qadam, na kamba ambayo husababisha au saidia kiatu kitulizane katika nyayo, zile kamba zile. Kwa hiyo kiatu kilikuwa na kamba mbili. Naam, kila kiatu kimoja kilikuwa na kamba mbili ya kuthibitisha au kusisitiza, kwa maana kiatu kisicheze, naam, na mwenye kutembea asipate tabu kwenye kuvaa kwake. Kwa hiyo kwa sura tutasema ni sandals, naam, au kobasi. Hadathana Abu Kurayb Muhammad ibn al-Ala qala hadathana Waki' an Sufyan an Khalid al-Hadza, Khalid al-Hadza an Abdullah ibn al-Harith, toka Abdullah ibn Harith, an Ibn Abbas, toka Abdullah ibn Abbas qala, amesema kana linali Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qibalani mathniyun shirakuhuma, kwa maana anasema Mtume alikuwa na viatu tena vyenye kamba mbili, kila kiatu kimoja kamba mbili, na mathniyun shirakuhuma, kwa maana zikiwa ni mbili zile kamba zake hivyo viatu. Kisha akasema Sheikh Abdul Razzaq hafidhahullah, mathniyun shirakuhuma ay ashiraku huwa ahadu suyur an-na'l, moja ya kamba za viatu, allati takunu fi wajhi, ambazo zinakuwa mbele. Wal maana anna na'la an-nabi sallallahu alaihi wasallam kana laha zimam, ilikuwa na kamba, kwa maana hakika viatu vya Mtume vilikuwa na kamba. Kad juila fihi siran, naam, vijaliwa kwa maana kuwa na sirani ithnani, kwa maana kamba mbili zenye kupita katika kila kiatu kimoja. Naam. Hadathana Ahmad bin Mani qala hadathana Abu Ahmad Az-Zubairi qala hadathana Isa bin Tuhman qala akhraja ilayna Anas bin Malik, akhraja ilayna Anas bin Malik na'alaini jardawaini. Mtume nani Anas bin Malik alitujilia, alitoa kutolea sisi viatu viwili jardawaini, visivyokuwa na manyoya, viatu vya ngozi ambavyo havina manyoya. Lahuma qibalani, kila kiatu kimoja kikiwa na kamba mbili. Qala, kisha akasema hadathani Thabit, baada ya kusema akasema msimuliaji akasema fahadathani Thabit bin Anas an Anas ba'du Anas, akanihadithia mimi Thabit ba'd an Anas, baada ya Anas, Annahuma kanata alayhi annabii sallallahu alaihi wasallam, asema hivyo kweli vilikuwa viatu vya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kiatu kimoja kilikuwa na kamba mbili, kiatu kimoja kamba mbili. Na Sheikh Abdul Razzaq hafidhahullah akasema aliposema jardawaini ay la sha'ra alayhima, vikiwa viatu viwili havina manyoya, yani kwa maana ni kiatu cha ngozi, lakini kwa maana zile kamba za ngozi hazina manyoya. Yuqalu ardhun jardaun ay la nabata fiha. Na katika lugha ukisema ardhi jarda ni ardhi ambayo haina majani au mmea ndani yake. Wa qawluhu fahaddathani Thabit ba'd an Anas annahuma kanata na alayhi nabii sallallahu alayhi wasallam, fakana Anas khadim. Tufahamu kwamba Anas bin Malik alikuwa amejitolea, mama yake alimkabidhisha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kabidhisha kwa maana amtumikie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anas amtumikie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Anas bin Malik anaitwa khadim, alimtumikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikaa naye miaka 10. Ndio Sheikh anamuelezea Anas khadimu nabii sallallahu alaihi wasallam, aliyojitolea kumfanyia kazi Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha muhtafiban bihataini analaini, akiwa mwenye kuhifadhi viatu viwili, indahu fi baitihi, kwa maana nyumbani kwake. Wayandhuru alati fi akhir hadhi tarjama, na vile vile anasema au tuseme wayundhar, kwa maana tasubiria, kwa maana wayundharu alati fi akhir hadhi tarjama haula tabarruk, tasubirishia wayundharu alati, tasubirishia yale yajayo, fi akhir hadhi tarjama, katika tafsiri ya jambo hili. Tutakuja kuangalia mwishoni kuhusiana kwa nini Anas bin Malik alikuwa na viatu, kazi yake ni nini? Naam, tayib, tazungumzia jambo hilo kuhusiana haula tabarruk bi athari nabii sallallahu alaihi wasallam, kunako kutabarruk kwa athari za Mtume sallallahu alaihi wasallam almunfasilatin min badanihi, kutabarruk, kutaka baraka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kupitia vitu ambavyo vyenye kuachana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani sio vitu, sio jumbile lake. So tumeona kwamba nywele zake kwamba ilikuwa inafaa kutabaruku nayo, na kwa moja mkewe ilikuwa nazo zile, mtu akiwa amepatwa na masi mashaitani na kadha, anakuja na chombo kisha anatia maji kwenye zile nywele, anazungusha zungusha, kisha anampa yale maji akanywe mgonjwa na kadhalika. Kwa idhini Allah subhanahu wa ta'ala walikuwa wanapona kwa idhini Allah. Sasa yale mate yake yale wakichukua udhu yale yaliondoka yale maji, tuliona kwa maana kutabaruku navyo ilikuwa inafaa, na hii ni special kwa Mtume swalla sallam. Sasa je, vile vitu ambavyo vyenye kuachana kimwili na Mtume swalla sallam, je, ipoje? Ni mbadali katika mwili wake. Kwa Mtume amekufa, lakini nywele zimebaki, kashari kama nywele vile. Walmulamasa, gusana libadani, kugusa zile, kugusa mwili wake Mtume swalla sallam, vile vitu ambavyo viligusa mwili wake, kalhidha, kama vile viatu ipoje? Inshallah tutakuja kuzungumzia hapo mbele, ndio Sheikh anatukumbusha hivyo. Naam, tuwe wapole. Hadathana Ishaq ibn Musa al-Ansari qala hadathana Ma'an qala hadathana Malik qala hadathana Sa'id ibn Abi Sa'id al-Maqburi an Ubayd ibn Jurayj annahu qala qala libni Umar, anasema alisema Abdullah annahu qala, yeye alisema kumwambia Abdullah ibn Umar, raaituka talbasu ni'ala as-sibtiya, na kuona wewe Abdullah ibn Umar, kwa sababu Abdullah ibn Umar ni katika ausofu zake alikuwa ni mwenye kushikamatia sana sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anas nani Umar, Abdullah ibn Umar Sasa anaulizwa sasa, kwa sababu watu watakao wapate sunna, kwa sababu yeye ni mshikamano, mwenye kushikamana zaidi na sunna, kwa maana raaituka talbasu ni'ala, na kuona wewe wavaa viatu asibtia, viatu vya ngozi. Ngozi yenyewe ni ngozi ya ng'ombe ambayo imetolewa nyama zake, yani kwa maana imeandaliwa vizuri, lakini viatu vya ngozi. Sibtia asili yake ni ngozi ile ya ng'ombe. Sasa viatu vya ngozi vyenye kudibajiwa, yani imetolewa nyama, imesafishwa vizuri, na kuona wavaa, nipe siri. Sasa masahaba walikuwa wanaulizana, je, imethibiti hiyo? Kama ilivyobidi kwamba watu wa sunna, ukimwona mwenzako, je, imethibiti hiyo? Hivyo. Naam. Qal, kisha Abdullah ibn Umar akasema, inni raaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yalbasu ni'ala allati laysa fiha sha'r. Mimi nimemuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akivaa viatu ambavyo ndani yake, viatu ambavyo ile ngozi yake haina manyoya, zile nywele nywele za ngozi ya mnyama. Wayatawadhau fiha, na akikuwa anatawadha akiwa amevaa hivyo viatu, maana yake nini? Fa ana uhibbu an albasaha. Naam. Na hapa anaelezea fa ana uhibbu an albasaha, na mimi napenda nivae. Naam, napenda mimi an albasaha, kwa maana vile vile kuvaa kiatu ambacho Mtume alikuwa anavaa. Kwa hiyo yeye alivaa kwa maana ya kumwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah mwishoni tutazungumzia kadhia katika nukta vitendo vyake Mtume sallallahu alaihi wasallam, mavazi yake kwa mujibu wa baadhi ya wanachuoni. Naam. Sheikh Abdul Razzaq hafidhahullah anasherehesha haya maneno, anasema waraaituka talbasu ni'ala sibtiya, nimekuona wewe umevaa viatu hivi vya ngozi. Asibtia ndio Sheikh anasema nisbatu ila lisibti, ni kunasibisha kwa sibt bikasri sin, wa huwa jildu albaqar almadbugh, ni ngozi ya ng'ombe ambayo imesafishwa vizuri. Tusamma sibtiya, hiyo ngozi inaitwa sibtiya. Kwa hiyo viatu vyenye kutengenezwa kwa ngozi ya ng'ombe. Lianna sha'raha qad subit, kwa sababu ngozi yake huenda subita anha, ikaondolewa, kwa maana imeondolewa toka sibtia, ayu uzila biilaj min ad-dibaj, dibagh, kwa ajili ya kuondosha zile, kufanya dibaj kwa sura ya kuondosha vile vitakataka na zile manyoya manyoya kwa ajili ya wakati kufanya dibaj. Fanni'al al-tibtiyatu hiya almasnu'atu min jildi al-baqari al-madbugh alladhi saqata minhu sha'ruhu, ni ngozi, ni kiatu. Kusema kiatu hiki ni asibtia, ni kiatu ambacho kimetengenezwa kwa ngozi ya ng'ombe ambayo imewekwa safi kiasi ambacho yale manyoya yake au zile nywele zile za ngozi zimeondoka, ndio sibtia. Wa qawlu, na kauli yake amesema Abu Isa Tirmidhi hafidh rahimahullah, inni raaitu, alipoleta hadithi kwamba inni raaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yalbas an-ni'ala allati lahu laysa fiha sha'r, nimeona mtume akivaa viatu ambazo havina manyoya. Hadha maana atibtia, hii ndio maana sibtia. Wani'alu idha suni'at min juludi bahimat al-an'am, na vile vile wanyama, ngozi ambayo hutengenezwa kwa ngozi za wanyama an'am, nani, ngamia, ng'ombe, mbuzi, kondoo, zile ngozi zake kutengenezwa. Fa ahyanan yabqa alaiha ash-sha'r kamila, wakati mwingine hubakia nywele zimesimama hivi.
Wakati mwingine udhihiri hivyo. Wa ahyanan yabqa alaiha mukhaffafan, wakati mwingine upunguzwa yale manyoya yake madogo kidogo. Ahyana yuzalu bilkulliya, na wakati mwingine huondoshwa kabisa. Fatusafu indaidhin an-na'l bi annaha jarda, na hapa tunasifia kwamba kiatu cha Mtume swalla salam kilikuwa hakina hayo manyoya, wa annaha sibtiya, na ilikuwa ni kiatu cha ngozi ambayo ngozi yale manyoya yake yameondoshwa kabisa. Kwa hiyo Abdullah bin Umar alikuwa anamwiga Mtume swalla salam kuvaa viatu sampuli hii. Wa qawlu, na kauli yake Abu Isa Tirmidhi rahimahullah alipoileta aliposema wayatawadhau fiha, na alikuwa anatawadhia kwa hiyo viatu, an yahtamil, wenda aliposema maneno hayo, wenda annahu yatawadhau wa hiya alayhi, akitawadhia akiwa amevaa viatu, fala yanzi'uha, wala kuwa nafua. Hii pia maana pia, au annahu yatawadha thumma yalbas an-na'alain, au alikuwa anatawadha kisha katika muda wa miguuni anavua vile viatu kisha anavaa vile viatu. Hivi vyote vinategemeana. Kwa hiyo mtu ukisikia anasema kwamba Mtume swalla sallam vile viatu vyake alikuwa anatawadhia navyo, alikuwa avui, asipingwe kwa mujibu wa riwaya hii. Na yule ambaye atakasema alikuwa anavua, vyote vina ihtimali. Na kama yuqal, kama inavyosemwa, idha jaa istidlal, idha jaa al-ihtimal batala istidlal. Naam. Nasema thumma yalbasu alayhi warijlani ratbatani min athari alwudhu, na miguu miwili ikiwa ni mibichi kutokana na athari ya udhu. Kauluhu, kauli yake Abu Isa At-Tirmidhi rahimahullah alipoweza kuleta riwaya akasema fa ana uhib, alipoleta maneno katika hii Ash-Shamail, alipoleta maneno ya Abdullah bin Umar akasema, alipoulizwa kulikoni ufanya hivyo akasema fa ana uhibbu an albasaha, nikuja hivi na mimi napenda nivae viatu ambavyo shakli na vile Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyovaa. Ay ahabba Abdullah ibn Umar, alipenda Abdullah ibn Umar ayalbasa an-na'ala, avae viatu asibtiya, viatu vya sibtiya, li'annahu ra'a an-nabiyya yalbasaha, li'annaha ra'a an-nabiyya yalbasuha, kwa sababu alimuona mtume anavaa. Kwa hiyo kuna kitu hapo. Kwa hiyo masahaba baadhi walikuwa kila anachofanya mtume vinavyowezekana na wao walikuwa wanafanya. Naam, kwa sababu ndio kiigizo chema. Naam, tayib. Kisha Abu Isa Tirmidhi akaleta katika mlango wa hadithi nyingine, hadathana Ishaq ibn Mansur qala hadathana Abd al-Razzaq an Ma'mar an ibn Abi Dhi'b an Salih maula at-Tawama an Abi Hurairata qala, anasema kana linali Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qibalani, vilikuwa viatu vya Mtume sallallahu alaihi wasallam vilikuwa na kamba mbili, kiatu kimoja. Kisha akasema Sheikh, akawa anasherehesha Sheikh Abdul Razzaq hafidhahullah, anasema hadith Abi Huraira hadhi bimaana hadith Anas, kwa maana hadith Anas wa hadith Ibn Abbas, hadith Ibn Abbas radiyallahu anhum waqad taqaddama, na riwaya mbili zote zimetangulia. Kisha akasema Abu Isa rahimahullah, hadathana Ahmad bin Mani qala hadathana Abu Ahmad qala hadathana Sufyan an as-Sudai qala, amesema hadathani man sami'a Amra ibn Huraythi yaqul, anasema amenialisia mimi yule aliyomsikia Amr ibn Hurayth akisema raaitu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yusalli fi na'alaini makhsufataini, nilimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akiswali amevalia viatu viwili, anaswali na amevaa viatu. Tuwe makini eh? Sheikh Abdul Razzaq hafidhahullah Akasema aliposema makhsufatain ay makhruzatain, zilivyoshonwa, valia viatu hapo vimeshonwa. Wal khasfu huwa dhammu shay ila shay. Ukisema al khasfu ni kuunganisha kitu kwa kitu, kuunganisha kitu kwa kitu. Wa khasf an-na'l maanah gharzuha, kule kushona, bi ay yudhamma ba'd ajzaiha ila ba'd, kuunganisha baadhi ya ncha zake kwa ncha zingine au sehemu yake kwa sehemu nyingine, sehemu kwa sehemu. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yakhsifu na'lahu biyadi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anashona, alikuwa anaunganisha viatu vyake kwa mikono yake. Na wewe usione aibu ukashona viatu vyako, kama jaa dhalika fi musnadi, kama ilivyokuja katika musnad Imam Ahmad min hadith ummi almu'minin, katika hadithi ya ummu almu'minin Aisha radhiyallahu ta'ala anha, qila laha, aliulizwa yeye, ma kana nabii sallallahu alayhi wasallam fi baiti, Mtume alikuwa anafanya vipi, anafanya yepi akiwa nyumbani kwake. Yaani masahaba walikuwa wanataka wajue kinachoendelea na wao wamwige Mtume sallallahu alayhi wasallam katika muamala na familia zao. Qalat Aisha, kasema kana yasnau ahadukum kama yasnau ahadukum, anafanya kama anavyofanya mmoja wenu nyinyi. Yakhsifu na'lahu, alikuwa anashona viatu vyake. Wa yuraqi'u thawbahu, anashona nguo zake kama sehemu ya kuunganisha huku na huku, nafanya. Na wewe vile usione hatari, chukua nguo zako, shona, weka kilaka, weka, sio fedhea. Naam, tu alikuwa anafanya hivyo, na wanasema ni sunan, kwamba katika sunan kutumikia kama Mtume swalla salam vile ambavyo unafanya kama kuchemka vile shashi. Uthaymeen rahimahullah ta'ala alikuwa anasema kama vile ambavyo una uwezo navyo, kufua nasaidia ni sunna nyumbani, kusaidia vile vitu, kusaidia mkewe kufua vile, kama kupika chai una uwezo nao, unapika chai, unachemsha chai, ni katika vitu ambavyo Mtume swalla sallam alikuwa anashughulika katika kuhudumia, na wewe vile leo unaweza kutumia fursa hiyo kwa kumwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Usiwe msusu wako. Na msanii mwanaume anafanya kazi vipi? Umekaa tu kimya, mwanamke anashughulika huko, anageuka hapa na kupita hapa. Hapana, shughulika. Na vile vitu vinaingiza mahaba sana, vinaingiza mahaba sana. Naam, tayib. Wa fil hadith, na katika hadithi hii, salatuhu binnalain, swala yake Mtume sukuswali na viatu, akiwa amevaa viatu viwili, yani amevaa viatu kwa maana miguuni mwake, kwa hiyo pea. Waqad sahha dhalika anhu sallallahu alayhi wasallam fi sunanihi alqawliyati walfi'liyah, na imethibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika sunana zake kimatamshi na kivitendo, imethibiti jambo hili pia. Fala ishkala fi jawazihi indama takunu ardhu almasajid turaban hasba, hakuna shida wala mushkili yoyote, itafaa mtu kuswali na viatu ikiwa msikiti ni ardhi yenye udongo au mchanga, haijasakafiwa. Ikiwa tu haijasakafiwa itafaa mtu aswali na viatu, au ikiwa na changalawe zile hasba, au takunu salatu fi sahara, au mtu akiwa anaswali majangwani huko, hakuna nini mikeka, akaswali, yafaa akaswali kwa sura hiyo ambayo tumeizungumza. Naam, lakini Sheikh akatoa angalizo kwa hiyo makini vijana, situmie jazba. Lakini baada an furishat almasajid bilfurushi, baada ya misikiti kutandikiwa mazulia ya hizi carpet alfakhira, zile mzuri kabisa, jifahari navyo vizuri kabisa, zile zulia kama hivi busati hizi, hii zulia hizi busati, baada ya kutandikwa busati fil ghali, sehemu kubwa sana, mara nyingi sana, yambaghi liman dakhala almasjida, inahitajika anaoingia msikitini, ay yakhla'ana alayhi, avue viatu vyake, riayatan linadhafati alfurushi, katika hali ya Kutengeneza usafi katika zile zulia, kutoka kuchunga chunga huko kwenye harakati zako, zunguka zunguka Kariakoo huko wapi, kisha mtu aingia msikitini hivi hivi, vina nani simapiga chini aingia nani, tia vumbi shekhi. Naam, wa man'an litaadhi, kwa sababu kufanya hivyo ni kuzuia kuwaudhi almusallini kuswali. Wakuona wenzako wanaoswali na wewe utawaudhi, kwa sababu unajua mpita huku huku huku. Bima kad yusibu alfurush mimma fi asfal alahadhiya, kwa sababu huenda busati likapata yale ambayo busati likapata vile ambavyo soli ya viatu vyako vimepata kadhurat, uchafu mbalimbali, inawezekana usije uone wewe kidogo kapatikana kwenye uzia. Wa in kana tahira, hata kama viko tahara, kwa sababu tahara hiyo viatu kwamba tahara yake kaifia yake ni ukifika hiyo sehemu kwamba msikiti ambao una upo mdongo udongo tu haujasakafiwa, unapikisha miguu yako, yaani kwa maana unapitisha, unagandamiza katika ardhi, unasukuma mbele nyuma vi tir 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 hivyo, afu kisha unaingia zako. Sasa wewe ukifanya hivyo, ukiingia kwenye hizi busati, tatizo. Kwa hiyo itajika tena uje ule mtambo wa kuzoa sasa, kuvuta ile vumbi, kero na utawauzi Waislamu wenzako. Sasa kuna baadhi ya vijana walikuwa na jaziba, waliposikia tu kwamba Mtume aliswali na viatu, wakasema usituambie wewe. Mtu anaingia na ndula, yaani ndula ni kiatu ambacho cha ugomvi ugomvi fulani, mbele huku cha mwanajeshi cha mwanajeshi, muuni sio muuni, amefunga na kuambia na hataki kuambiwa, amekunja uso na analazimisha tu. Naam, tayib, sunna ina mapito yake na kaifia yake. Ikazua mizozo sana kwamba hawana adabu na nini, lakini wale walikuwa ansari sunna, sio masalafi. Masalafi waelewa, wanachukua dalili katika mwiko wake. Ndio maana sasa hivi ukuti salafi ni katika hatua mzuri zaidi, alhamdulillah. Uzuri wa hii manhaji haitengenezi ugomvi, kila dalili yake huwekwa sehemu yake kwa mujibu wa uono wa kiilmu, sio jazba kama ansari sunna. Sisi masalafi sio ansari sunna. Naam, ansari sunna ndio wale ambao walikuwa wananyoa upara, afu anapaka mafuta ya kula, afu kama na jinsi anakata, afu ainiki, afu anavaa hilo ndula hilo, afu anapita wangu wangu, ni msikiti wa wazee wangu wangu, mbele kule kwa kibla, afu anaswali. Sasa naye kuna wazee wengine nao wamevurugwa, ngombe wewe toka zako hapa, sukuma. Ala kula hali mengi yamepita, lakini sio kaifia mzuri. Watu watumie hikma kuelimisha watu katika kaifia mzuri. Naam. Hadathana Ishaq ibn Musa al-Ansari qala hadathana Ma'nun qala hadathana Malik an Abi Zinad an al-A'raj an Abi Hurairah anna Rasul Allah sallallahu alayhi wasallam qala la yamshiyanna ahadukum fi na'lin wahidatin liyun'ilhuma jami'an au liyuhfihima jami'a. Mtume sallallahu alayhi wasallam qala, amesema asitembee mmoja wenu akiwa amevaa kiatu kimoja, mamoja avae viatu vyote au avue viatu vyote, yani liyahfihima jamia, au atembee pekupeku kwa miguu yake yote miwili. Hadathana Qutayba an Malik an Anas an Abi Zinad nahwa, mfano ya hadithi. Qala Sheikh Abdul Razzaq hafidhahullah, anasema anha almusannifu ma yataallaqu bi sifati nalihi sallallahu alaihi wasallam, alikataza kwa maana anha, akamalizia mtunzi kwa yale yanayofungamana na sifa za viatu vya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa sharaa fi dhikri haji, kisha akaanza kuelezea mwenendo wake fi lubsi nal, katika uvaaji wa kiatu. Fa aurada haditha Abi Hurairata radhiyallahu anhu, kisha akaileta hadithi ya Abu Huraira kwamba anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akamtume sallallahu alaihi wasallam Qala, alisema la yamshiyanna ahadukum fi na'lin wahidatin, asitembee mmoja wenu akiwa amevaa kiatu kimoja, bihaithu takunu ihda rijlain man'ulatan, kwa maana ikawa mguu mmoja umevaa kiatu, wal ukhra hafiyatan, mguu mwingine pekupeku. Usifanye hivyo, usifanye, akataza. Wa qawluna, kauli yake Mtume aliposema liyun'ilhuma, avae vyote viatu viwili, jamia, katika miguu yake vyote, au liyuhfihima jamia, au avue vyote. Ayani imma ayamshia birrijlain man'ulataini, mamoja atembee akiwa amevaa viatu viwili katika miguu yake, au yamshi bihima hafiyataini, au akiwa mwenye kuvaa, akiwa hajavaa miguu chuma pekupeku, miguu yote miwili. Fanya hivyo. Amma an takuna ihda arrijlain hafiyatan wal ukhra man'ulatan, ama kuwa mguu mmoja uko peku na mwingine umevaa. Fahadha alladhi naha anhu an-nabii sallallahu alayhi wasallam, haya ndio ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam akakataza. Wa awdaha, na akaweka wazi ma dhukira fil hikmati fi dhalika amran, na vile vile akataja hikma ya kufanya hivyo, kwa maana akataja hikma ya jambo hilo. Hikma ya kwanza, al-amru al-awwal, qila li alla yakuna fi dhalika tashabbuh bishaitani, kutembea mtu amevaa kiatu kimoja, mguu mmoja kingine mguu mwingine hujavaa, ni kujifananiza na sheitani. Walihadha ruya fi baadhi turuqi alhadith ziada, kwa sababu katika riwaya baadhi ya mapokezi ya hadithi zingine zimekuja katika njia za hadithi kuzidi kwa riwaya maongezi, kwa maana ilikuwa hivi, alikasema hivi, inna shaitana yamshi binnali alwahida, kwa sababu sheitani anatembea na kiatu kimoja. Yani sheitani anatembea na finali wahida, na kiatu kimoja, kwa maana mguu mmoja hakuna kitu, ndio makusudio. Allahu ta'ala a'lam. Al-amru thani, jambo la pili, lialla yakuna dhulman lilbadan. Sheikh Abdul Razzaq anasema ili sehemu ya pili kutofaa ni haram, Mtume amekataza kwa sababu sehemu ya pili, angalizo la pili, lialla yakuna dhulman lilbadan, isije ikawa kudhulumu mwili. Yaani kiatu kudhulumu mwili vipi? Kiatu kimoja umevaa kwenye mguu alafu kiatu kingine hujavaa. Fashariatu amarat al-insana bil'adl, sheria ya Uislamu imeamrisha mwanadamu kuwa mwadilifu, hata ma badanihi, awe mwadilifu mpaka katika mwili wake. Sheikh Uthaymeen nani Sheikh Albani rahimahullah ta'ala kwa anavaa saa mkono wa kulia na kushoto kote, saa mbili mkono wa kulia na kushoto. Sheikh Albani rahimahullah ta'ala, kuna wachuoni ambao kuna kusimamia sunna, fikiria sunna sana, lakini Swaleh al-Iraqi nani, naam. Naam. Fa angalizo la pili, lialla yakuna dhulman lilbadan, isije ikawa kudhulumu mwili. Yaani kiatu kudhulumu mwili vipi? Kiatu kimoja umevaa kwenye mguu alafu kiatu kingine hujavaa. Fashariatu amarat al-insana bil'adl, sheria ya Uislamu imeamrisha mwanadamu kuwa mwadilifu, hata ma badanihi, awe mwadilifu mpaka katika mwili wake. Sheikh Uthaymeen nani Sheikh Albani rahimahullah ta'ala kwa anavaa saa mkono wa kulia na kushoto kote, saa mbili mkono wa kulia na kushoto. Sheikh Albani rahimahullah ta'ala, kuna wachuoni ambao kuna kusimamia sunna, fikiria sunna sana, lakini Swaleh al-Iraqi nani, naam. Naam. Fa idha masha binalin wahidatin, kwa sababu pindi atapotembea na kiatu kimoja amevaa, warijili al-ukhra hafia, na mguu mwingine ukiwa uko peku, mguu chuma. Fa in kanat al-ardu haratan, ikiwa ardhi ina joto, au baridatan, au ina baridi sana, dhalama ar-rijla al-hafiyata, atadhulumu ule mguu ambao uko peku. Washari'atu jaat Binnahi, na sheria imekuja jambo mzima la kukemea hivyo, ani dhulmi, katika jambo la dhulma. Kwa hiyo usifanye hivyo. Waqad nakala al-allama Ibn al-Qayyim fi kitabihi, na amenukuu maneno Ibn Qayyim fi kitabi, katika kitabu chake Tuhfatul Maududi, Tuhfatul Maudud, naam, Tuhfatul Maudud bi ahkamil Mauludi. Kitabu kinasimamia sana kuelezea masala ya mtoto, kuomba mtoto na mzee mwanzoni, kauli mbiu ya watu wema ni nini, kutaka watu wapate watoto wengi, umuhimu kupata watoto wengi, kupata mtoto wa kike, mtoto wa kiume, jinsi ya sababu, njia zile za kufanya za kibinadamu kupata mtoto wa kiume, njia za kibinadamu kupata mtoto, watoto mapacha na kadhalika, njia za kufanya kibinadamu kupata mtoto mzuri mwenye sura mzuri, kadhalika mambo mengi. Ala kulli hal, katika hayo kitabu hiki kizuri, haki za mtoto, baba, mambo ya hakika na kadhalika, kitabu hiki. Naam. Sasa anasema aminukuu Sheikh katika kitabu hiki, anasema aminukuu Ibn Qayyim katika kitabu chake hiki, an shaykhihi Ibn Taymiyyah, akimelezea shekhe wake Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahumullahu ta'ala, Allah awahurumie wote, kwa maana wasamee madhambi yao. Naam. Kalaman adhiman fi taqriri hadha, maneno mazuri akielezea katika jambo hili, haithu qal, pale aliposema naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil qaza, Mtume sallallahu alaihi wasallam amekemea kunyoa panki, kaza kiduku, ali akanyoa pahala kaacha pahala. Wal qaza'u, na maana ya kaza, ayahlika ba'd ra'si sabiyi, au mtu mwingine tu sio sabi, kwa maana kunyoa baadhi ya kichwa, ukamnyoa kichwa mtoto. Hapa akizungumza mtoto, maana yake alikuwa haki za watoto na kadhalika kwenye hiyo nukuu. Kwa hiyo ni kunyoa baadhi ya kichwa cha mtoto upande kwenye nywele za kichwani, wayada ba'dahu, na akaacha baadhi ya kichwa. Qala shaykhuna, alisema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, sheikh wetu, wa hadha min kamali mahabbati llahi wa rasulihi lil'adl, na huu ni ukamilifu wa Allah kupenda kwake Allah, yani mapenzi ya Allah kutaka uadilifu na mtume wake kufanya uadilifu mja. Fa innahu amara bihi hatta fi sha'ni al-insani ma'a nafsi, akaamrisha mpaka mwanadamu yeye mwenyewe ajifanyie uadilifu. Fanahahu an yahlika ba'd rasi, akakataza Allah na mtume wake kunyoa baadhi ya kichwa, wayatruka ba'dahu, na kuacha baadhi ya kichwa kuna nywele, tunasema kiduku, panki na kuendelea, unga unga. Li'annahu dhulmun liras, kwa sababu kunyoa pahala ukaacha pahala ni kukidhulumu kichwa. Haithu taraka ba'dahu kasia, kwa sababu ni kitendo cha kuacha baadhi ya nywele, baadhi ya kichwa kasia, kikiwa kimevaa, yani kwa maana kina nywele. Wa ba'dahu aria, na kingine kikiwa uchi, kimepigwa pala. Hii ni dhulma. Wa nadhiru hadha annahu naha anil julus baina ash-shamsi wadh-dhill, na kutaka ujue kwamba sheria bado inamhitajia mtu afanye uadilifu. Sheria imekataza mpaka mtu kukaa, ukakaa sehemu ambayo kuna nusu, kuna jua upande huu na nusu kuna kivuli, ukakaa sehemu hiyo, mtu amekataza. Mtume amekataza mtu kukaa ikiwa nusu ya mwili wako ipo kwenye kivuli na nusu ya mwili wako ipo kwenye jua. Sehemu hiyo mtume amekataza usikae. Kwa nini? Ndio Sheikh anasema fa innahu dhulmun, kwa sababu ni dhulma li baadhi badanihi, baadhi ya mwili wake, wa nadhiruhu, na mfano wake, naha ayamshi arrajulu fi na'lin wahida, amekataza mtu kutembea na kiatu kimoja katika vua vyote. Bal imma ayun'ilahuma, mamoja avae vyote, au yuhfiyahuma, au atembee pekupeku miguu chuma kwa miguu yote. Naam. Sasa hapo kuna faida ambayo Sheikh wayudhkaru anna Sheikh bin Baz rahimahullah saalahu sailun, Sheikh bin Baz mmoja katika waulizaji alimuuliza yeye, lau kanat an-nalu athaniya, je, ikiwa kiatu cha pili baidatan, kiko mbali, Uniya khutwatan, inakusudiwa nipige hatua kadhaa, au khutwatain, au hatua mbili. Je, inafaa ilaiha binali wahid? Je, inafaa nivae kiatu kimoja hapa kisha nipige hatua mbili nivae kingine, inafaa? Tuangalie maneno ya Sheikh Bin Baz rahimahullah, akasema faqala Sheikh, in istata'ta, ikiwa utaweza, alla tukhalifa sunnata, usikhalifu sunna, usivae, walau bi khutwatin wahidatin faf'al, no hata hatua moja, kwamba ukivaa kiatu kimoja hapa inabidi upige hatua moja ndipo upate kiatu kingine uvae, kwa kukiuka sunna. Ikiwezekana usifanye hivyo, ni bora zaidi. Kuna hatua mbili za kupiga wewe viatu, vua ali usivae, nenda tembea peku, valia mbele. Sio kiatu kimoja valia hapa kisha walukaluka waenda kiatu kingine. Asema hiyo ikiwezekana kufanya ni bora kutofanya hivi, usivae mpaka uvae vyote. Alhamdulillah, sunna tulisema kwa maana kuna haja sisi kujipinda zaidi katika jambo mzima la sunna, jambo mzima la sunna. Naam.